Mzalendo, sema mzalendo.
Mzalendo.
Sio shabiki wa Simba, mzalendo wa soka.
Mzalendo wa soka.
Kicheza Yanga anavaa jezi ya Yanga. Kicheza Simba anavaa jezi ya Simba.
Hongera kwa ushindi leo.
Asante, nashukuru.
Pengine ushindi umeupokeaje?
Kwa nini kusema umepokea vibaya? Tumepokea kwa furaha kubwa. Kwa furaha kubwa.
Kuna watu walitegemea kwamba Simba ashinde hata goli zaidi ya moja, lakini imetokea moja. Hii kwako wewe haijakuachia disappointment yoyote?
Nafikiri kuna makosa ya ufundi ambayo mwalimu inabidi ayarekebishe tena haraka iwezekanavyo, kwa sababu timu kama kipindi cha kwanza first half ilicheza kwa kurelax. Sasa hii game kwangu mimi ilikuwa inaisha first half. Kipindi cha kwanza game ilikuwa inakwisha, lakini matokeo yake baadaye game imekuwa ngumu. Wale jamaa kipindi cha pili wameona ya kazi gani, tubaki nyuma, acha tufunguke, turudi kwenye kasi yetu, tusijilinde, tufunguke. Ndicho walichokifanya, wakatupa wakati mgumu.
Kwa hiyo bila mwalimu leo mngeshinda nyinyi. Bila mwalimu mngeshinda nyinyi.
Huwezi kusema bila mwalimu. Nimesema makosa ya kiufundi ambayo mwalimu anatakiwa arekebishe. Kwa sababu timu kwanza, timu haina kasi. Alafu pili kuna delay ambazo kwa michuano mikubwa kama hii hautakiwi timu haitakiwi kuwa hivyo hata siku moja. Timu ikishavuka half, nusu ya uwanja inatakiwa yani wachezaji wachangamke, maamuzi yafanyike haraka mapema, na sio mtu unakokota mpira mpaka watu wapinzani wakuja wanajipanga. Mwalimu mwenyewe anajua.
Mwalimu mwenyewe anajua.
Beni, tumeona leo kuna wachezaji walianzia benchi ambao tumekuwa tukiwazoea wakianza kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba kama Ateba, Mavambo, Awesu Awesu na wengineo. Unafikiri pia hii ilikuwa ni sababu ya kuchelewesha furaha yenu leo na mkaishi kwa mashaka?
Siwezi kusema mipango ya mwalimu iko vipi, lakini kwa jinsi ninavyoona mtu kama Ateba hakutakiwa kuanzia benchi.
Sasa Mkwala si umeona leo?
Sawa, lakini mtu kama Ateba hakutakiwa. Unajua Mkwala ni aina ya washambuliaji ambao ile zone ya mwisho yani wako kama wiper hivi. Yani anapenda kuchase pembeni. Sio kama umeelewa.
Nishakupata.
Lakini Ateba ni mshambuliaji ambaye ana stick. Anakaa kwenye nafasi yake kusubiri mipira. Kitu ambacho ni ngumu sana kwa mshambuliaji namba 9.
Unaongeleaje mwendelezo wa Jean Charles Ahoua?
Bidii inabidi aongeze bidii kwa sababu ni mchezaji ambaye hana kasi, alafu ni mtu ambaye ana delay sana. Aongeze bidii, la sivyo hii michuano mlaumu sana.
Beni, inaonekana kama Simba mmebaki salama kwa mikono ya Musa Camara baada ya kuokoa penalty, ndio goli moja mmebaki nalo.
Ni kazi yake.
Kiwango chake unakizungumzaje?
Ni kazi yake.
Kiwango chake kwa siku ya leo.
Camara ni goalkeeper namba 1 ya timu ya taifa ya Guinea. Kwa hiyo lazima mpe heshima yake. Kwa hiyo vitu anavyofanya kama hivi ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Mimi siwezi kusema ni vitu vya ajabu.
Vya kawaida.
Ni vitu vya kawaida katika majukumu yake. Ni goalkeeper mzuri sana. Ndio maana anadaka katika timu yake ya taifa.
Jana
Kama taifa lake linamwamini, kwa nini sisi tuwe na doubt kwenye uwezo wake?
Sasa Malula pia anaaminiwa Taifa Stars.
Sawa, lakini maamuzi ya mwalimu, wote ni magolikipa wakubwa, wote magolikipa. Si tumeona hapa juzi. Huyu kadakia timu ya taifa ya Guinea, huyu kadakia timu ya taifa ya wote magolikipa wakubwa. Kwa hiyo mimi hata ukisema Sanda Kalawe ya Amina mwenye kupata, sawa, utakayomdondokea anaanza fresh.
Bwana, jana Yanga alipoteza mchezo hapa hapa.
Malizeni.
Kwako nafikiri jana kilifemia nini kwa wananchi?
Wananchi nafikiri labda sijui niseme defense kujisahau, kuona hawa kwa pressurize basi wakaona tukiwapa pressure hawa ni kwa sababu wao unajua wao walivyokuwa wanajilinda, Yanga akawa na press. Sasa walivyoona wana press wakajisahau kwamba wale pia wana plani yao ya kufanya counter attack, kwa sababu wana wachezaji wenye kasi.
Kwako man of the match leo nani kwako?
Timu nzima. Pipi.
Camara katoa penalti.
Camara Pipi.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna vitu fulani kavifanya ambavyo bila kutumia akili, bila kujitoa kwake, bila kusoma, kwa sababu goalkeeper ni mtu wa mwisho, anasoma mchezo mzima ulivyo. Mpira wote ukipiga anajua kabisa huyu beki akiruka juu aidha anaupata Unadondoka. Kwa hiyo kipa anajua mahesabu yote. Kwa hiyo ni goalkeeper mwenye mahesabu makali, na kipa mzuri ni yule mwenye mahesabu makali.
Bwana, mchezo wa leo kapewa Ahmed Ally kama mgeni rasmi. Unazungumzaje klabu ya Simba kumteua msemaji wao na kumkuwa mgeni rasmi wa mchezo wa leo na timu inapata ushindi wa goli 1-0?
Sasa si wamemteua wao bwana, mimi sina
Japo wewe hapo nini?
Haki yake, ana haki yake.
wamemteua wao, wameona anafaa
Ndio kiongozi wa mashabiki yule.
Sasa Beni bado kidogo.
Swala mwisho.
Unaiona Simba unaiona wapi kwenye mashindano haya?
Beni ongea, kujiamini, jiamini.
Naiona mbali.
Beni jiamini.
Mbali kwa kiwango.
Beni jiamini.
Mmeshinda bao 1-0, mmeondoka na alama tatu.
Beni jiamini, usiogope, jiamini.
Neno moja kwa watani zenu Yanga.
Wakaze. Wakaze, hii michuano sio ya lele mama. Haya, hizi timu sio wezi kusema ni Namungo au sijui Mashujaa. Hizi timu za maana zinacheza kwa mipango. Umeangalia jana ball possession ni 72 kwa 38. Lakini kama 72 kwa 38, 72 si kwa 38, kitu kama hiko. Je, mwisho wa siku magoli matokeo ni ngapi ngapi?
2-2.
Lakini ball possession 32 kwa 78.
Nani kafu?
Utie akili. Yanga ameachiwa wacheze mpira. Wao kwa sema njoni, njoni, njoni. Tukiukamata tunautupa pembeni kwa sababu wana wachezaji wenye mbio. Kwa mnapata tabu tena kufukuza.
Waliingia kwenye mtego.
Mbinu.
Walisema achia tufanye nini wale?
Kwa hiyo mnyama unamuona finali.
Achia pasi moja twende kwao.
Waambia njooni. Njoni. Sisi tunajilinda. Nyinyi mnatupressurize.
Benye kasema wanapenda vitu vitamu na waletea tende.
Njooni. Ila tukiukamata tunautupa.
Nyinyi sasa mnyama mnasema ni wakali wa itikadi, mnajiona finali?
Tunaingia na kombe tunachukua shirikisho.
Tutaenda mbali zaidi. Simba iliyocheza leo sio itakayocheza mechi ijayo. Vitu viwili tofauti. Kama uamini, subiri muda utaongea, tuombe wai kwa Mwenyezi Mungu.
Wanachanganya watu wanakuchanganya.
Fadlu ni kocha yule.
Uzuri wa Fadlu anasikiliza watu wanasema nini. Na ndio maana hata mliposema sabu sabu anafanya.
Wenzenu hawasikilizi.
Eh?
Wenzenu hawasikilizi.
Watasema kwa nini Gamondi alifukuzwa?
Fadlu bonge la kocha. Umemaliza babu, kutoka zako.
Wachezaji wameondoka, kuna wachezaji. Sasa leo tena. Si imewaka hii? Imewaka. Hapo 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 hapo.